Mimi naitwa Prosper Agusti Kesi, niko na mke wangu anaitwa Dina Prosper Kesi. Tunamshukuru Mungu kupanda madhabahuni kwake kwa ajili ya ushuhuda, na mimi naomba nimpe mic mke wangu ili aendelee kutoa ushuhuda.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kupata kibali siku ya leo. Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Jambo la kwanza Mungu aliyotushangaza, mwaka jana tuliuguliwa na baba mkwe. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu sisi tumeokoka, mimi na mume wangu, lakini familia tulizotoka hawakuwa wanatuelewa. Kwa hiyo tulikuwa tunadhihakiwa, tulikuwa hatueleweki. Tukiwaambia kuokoka hawatuelewi, wanatuona kama wokovu, kama tumepotea njia. Kama mme wangu alikuwa haeleweki kwa baba yake kabisa, anaonekana amemdharau, amekiuka ile dini yake. Ikiwa tu ni njia ya Mungu, alivyougua mwaka jana mwezi wa 5, alikuja akiwa anaumwa gauti, hawezi kutembea kabisa, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo alivyokuja nyumbani kwetu, akawa tumempeleka hospitali, ugonjwa ule ukawa hauonekani. Baada ya muda kidogo akaonekana anapoteza kumbukumbu. Tukampeleka CT scan akapimwa, akaonekana ubongo umevilia damu. Akaandikiwa referral kwenda KCMC kufanyiwa operation. Tukapata kibali, akaenda akafanyiwa operation, akatolewa lita 3 za damu kichwani. Baada ya hapo tukawa tunamsihi Mungu, Mungu msaidie, kwa sababu haikuwa jambo rahisi, na yeye alikuwa aamini wokovu kabisa. Alikuwa anatuona tumepotea njia. Tukawa tunaendelea kumsihi, tunamwambia unamwamini Mungu? Akasema mimi namwamini. Siku moja twende Vuka Yordani sisi tunapoabudu. Akawa anatuambia nyinyi kamsalimieni tu Sumbe, kamsalimieni Sumbe, mwambie namsalimia sana. Alijua atapona kwa urahisi, lakini ilikuwa ni njia ya Mungu. Hakuweza kupona kwa urahisi, akaendelea kuteseka, maana alikuwa hawezi kujisaidia. Mume wangu alikuwa anambeba kama mtoto mdogo, anampeleka uani, anamuogesha. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Siku moja akaona mwenyewe anadhoofika moyo, akakata shauri, akasema, siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi usiku, tukamwambia kesho uko tayari tukwende na sisi kanisani? Akatuambia ndio, niko tayari. Basi kwa hiyo tukarudi magotini kwa Mungu, tukamwambia Mungu tunakushukuru hata kwa hii hatua aliyokubali, kama tutaenda na yeye kanisani kesho. Basi tulivyokuja hapa, mtumishi wa Mungu alivyosimama madhabahuni, baada ya muda akaita watu wanaotaka kuokoka. Tulimshangaa Mungu, akawaita mbele, na yeye akakubali mara moja, akaja hapa mbele.
Pe Yesu makofi kabisa.
Alivyokuja hapa mbele, mtumishi wa Mungu akawapa sala ya toba, akarudi kwenye kiti pale analia. Alikuwa anatembelea wheelchair.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Nahitaji watu wa toba ambao Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Uje umpokee Yesu Kristo.
But right now, I am calling on the people that want to receive Jesus Christ.
Amen. Amen.
Amen.
Kama hujaokoka,
Therefore, if you're not yet saved,
nataka umpokee Yesu Kristo.
you want to receive Jesus, it's for your own good.
Ni kwa faida yako. Sema maneno haya kutoka kwenye moyo wako.
Repeat the following word from your heart.
Sema, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nimelisikia neno lako.
I have heard your word.
Umenifundisha kutofautisha wanaokujua na wasiokujua,
You've taught me to discern the one that knows you and the one that they don't know you.
watumishi wa kweli na wale wasio wa kweli.
The true servants and the false servants.
Hivyo nimeamini
Therefore, I believe,
na nimekuja mbele zako,
and I've stepped forward towards you.
naomba unisamehe dhambi zangu
I'm asking you to forgive my sins and all my wrongdoing.
na makosa yangu, na kutoka leo
And from today,
wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
are the Lord and Savior of my life.
Ninamkataa shetani
I deny Satan with his all works.
na kazi zake zote. Yesu Kristo,
Jesus Christ,
liandike jina langu
write my name
katika kitabu cha uzima
in the book of living of the God One
cha Mungu Baba na kwenye vitanga vya mikono yako,
on the palm of your hand.
na ulifute jina langu
Delete my name
katika kitabu cha hukumu.
in the book of judgment.
Asante Bwana Yesu
Thank you, Lord Jesus, for saving me.
kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe dhambi.
Thank you for forgiving my sins.
Kutoka leo mimi ni mali yako.
From today, I belong to you.
Sitaitaka dhambi tena.
I will not want sin anymore.
Uwe mlezi wangu
Please guide me and be my leader
na kiongozi wangu siku zote.
always.
Kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu
Through the power of your Holy Spirit,
nijaze ndani yangu nipate kukutumikia
fill my heart, for I can serve you.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa sali hii fupi umeshaokoka.
From now on, you are saved.
Sawa sawa na Waebrania 1 mstari wa 14, malaika wanatumwa kwa ajili ya kukulinda sasa.
According to Hebrew 1, it says, from now on, you have angels special to protect you.
Ushuhuda unaendelea.
Baada ya hapo tumekaa kama siku 2-3, akaanza kuona nafuu kwenye mifupa yake, kwenye mwili. Kile kidonda, ni mzee wa miaka karibia, mwaka huu amefikisha miaka 80. Kwa hiyo hadi KCMC walikuwa wanashangaa, wanasema huyu mzee atawezaje kupona iko kidonda? Namshangaa Mungu wa madhabahu hii, yani alimponesha kile kidonda kwa haraka sana, yani ndani ya mwezi akapona kile kidonda. Baada ya muda kwenye ulimwengu wa roho, namwambia mume wangu, namuona baba anatembea. Maana alikuwa ni mtu wa kubebwa kama mtoto mdogo, anapelekwa bafuni, analishwa, hawezi hata mikono haifanyi kazi alivyokuja. Lakini baada ya kuokoka hapa na siku zilivyokuwa zinaendelea kwenda, akawa anaanza anaomba chakula, nipe mwenyewe chakula. Anaanza kushika kikombe kama ni cha uji anakunywa hivyo hivyo kidogo kidogo. Fika mwezi wa 6, alikuja mwezi wa 5, wa 6 akaanza kufanya mazoezi mwenyewe. Anachukua ile wheelchair, anajisukuma kidogo, anaenda mpaka sebuleni anakaa. Siku zilivyoenda mwezi wa 7 akaikuta anaanza ile tate kama mtoto mdogo. Anatembea hapa mpaka pale, hapa mpaka pale. Hapo akiendelea kumshukuru Mungu, anasema nyie kweli Mungu wenu yupo. Mungu wenu yupo. Kweli Mungu wa madhabahu hii akafanya. Ametembea na sasa ni mzima, kidonda kile kimepona. Tunamtukuza. Hata kama anasali dhehebu lake, lakini anajua Mungu wa madhabahu hii ndio aliyemponya. Maana hata watoto wake walikuwa wanashangaa, wengine walikuwa wakija kumsabahi wanaenda kuandaa mazingira, wanasema tayari ni msiba. Kweli ilikuwa ni hali ngumu, ilikuwa ni kipindi kigumu, lakini Mungu alituheshimisha. Kweli madhabahu hii ina nguvu. Nimemshangaa Mungu sana.
Barikiwe sana.
Namshukuru Mungu kwa sababu neno likitamkwa madhabahuni ni kweli Mungu anatenda. Mtumishi wa Mungu alisema nguzo zikianza kusimama watu nao hatua zao zinainuka. Mimi nilikuwa nimepunjwa daraja, mimi ni mwalimu wa sekondari takribani miaka 9 nilikuwa sijapandishwa daraja langu. Ila mwaka jana nilimshangaa Mungu, ni kwa sababu tu ya madhabahu. Nimekaa na daraja miaka 9 sijabadilishiwa. Lakini mtumishi wa Mungu alivyosema, watu haki zao zitaenda kurejeshwa, heshima zitaenda kurudi, nguzo zitakapoweza kuinuka na mambo yao yatainuka. Kweli nikamwambia Mungu, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana, Ilipoanza kuanza kumwaga material hapo na kuanza kutoa udongo kwenye misingi, nikasema mimi nitaanza na hii kazi. Inavyoanza tu day one na mimi niko hapa. Nimefanya hiyo kazi, mwisho wa mwezi wa 7 nikashangaa nimebadilishiwa daraja langu. Nilimshangaa sana. Nilimshangaa sana.
Pe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Wow.
Nilimshangaa sana. Nilimshangaa sana Mungu. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, lakini Mungu alinisaidia.
Hongera sana.
Namtukuza sana Mungu.
Hongera sana. Hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu. Wakati baba ameumwa alikuwa faraja sana kwangu. Ni wanawake wachache sana wanaweza wakakubali mzazi ama ndugu akakaa nyumbani kwao, lakini kwangu mimi alilipokea kwa 100%. Baba alikuwa hawezi kwenda kujisaidia, alikuwa hawezi kwenda kujiogesha, alikuwa hawezi kula, na ndugu zangu alikata tamaa, kila mmoja alikata tamaa. Hakuna mtu aliyekuwa anakubali kama baba angeweza kutembea tena, lakini Mungu wa madhabahu hii amemponya kabisa. Na hata pale nyumbani kuna pikipiki, wananiambia anaendesha mwenyewe pikipiki, utafikiria ni kijana mdogo sana. Yaani kwa kweli kila mtu anasema huyo Mungu ambaye yuko Arusha ni Mungu wa aina gani? Na hata wakati mwingine kuna ndugu zetu wako Arusha hapa wakipata mashambulizi kidogo, anawaambia nendeni kanisa la kina Prosper, yuko Mungu atawaponya kabisa. Na ananipigia simu ananiambia nimewashauri waende bwana. Sijaitangaza injili bwana kijana wangu, sijaitangaza injili. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba ametangaza injili ya Vuka Yordani.
Pe Yesu makofi.
Ushuhuda wangu wa pili, wakati tumeambiwa tutoe fedha kwa ajili ya kanisa jipya, hekalu la Mungu, na sisi tulikuwa na mipango yetu ya mwaka, ikabidi tuahirishe ile mipango, maana tulitamani kununua gari jipya, lakini tukaahirisha, tukamtolea Mungu zile fedha. Kwa kweli Mungu wa madhabahu hii jamani, yu hai kabisa. Tulizitoa zile fedha kwa moyo, hatukukaa muda mrefu sana, kama baada ya mwezi au miezi miwili tukapata fedha zingine, tukaitiwa maeneo, tukaitiwa eka ya kwanza, tukanunua, tukaa tena, tukaitiwa eka zingine mbili. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili baada ya kutoa zile fedha, Mungu akatubariki ekari 3 za maeneo hapa Arusha.
Pe Yesu makofi kabisa. Wow.
Sisi tunapenda sana kulima, tulikuwa tunakodi mashamba ya watu, lakini mwaka huu tunalima mashamba ya kwetu.
Amen.
Sio hilo tu, Mungu ametubariki viwanja, tuna viwanja kama 5. Tulikuwa tumekuja hapa tulikuwa na kiwanja kamoja, lakini Mungu ametusaidia, ametupa maviwanja mengi zaidi ya 5 na hayo mashamba 3. Kwa kweli Mungu wa madhabahu hii ni kubwa sana.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana.
Kama mnakumbuka mwaka 2022 walinihamisha kutoka Arusha nikapelekwa mkoa wa Mara, wilaya moja inaitwa Tarime vijijini. Moyo wangu uliumia sana kwa sababu Arusha ni sehemu ambayo nimeizoea, sehemu ambapo nimejenga, sehemu ambapo watoto wangu wanasoma. Unajua ukihamishwa kila kitu kinasimama. Wakanihamisha wakanipeleka Tarime. Moyo wangu uliinama sana. Lakini namshukuru sana Baba Askofu. Wakati naondoka aliniita akanipa fedha za kwenda kuanzia maisha. Mimi jamani ni afisa elimu, lakini imagine mtumishi wa Mungu ananipa fedha za kwenda kuanzia maisha. Ni mtu wa aina gani? Umpate mtu gani, mtu wa namna gani kama Baba Askofu Sumbe? Nikasema hii fedha naenda kununua kitanda na godoro ili adui asije akaniingia, maana sisi ni vijana, sisi ni wanadamu. Hata nikiona lile godoro na kile kitanda adui asije akaniingizia kitu kibaya. Kwa nikaenda nikanunua kitanda na godoro, kile fedha, nikawa ndipo nalala pale. Lakini nikawa nakuja kila Jumapili, kila Jumapili nilikuwa nakuja kutoka Tarime kuja Arusha. Nikawa mwaminifu sana kusali, mpaka watu wengine wakawa wanasema hivi ni kweli huyu mtu amehamishwa au bado yuko Arusha? Lakini nilikuwa naenda kufanya kazi zangu Tarime na kuja Arusha kwa ajili ya kusali. Siku moja mtumishi wa Mungu akanipigia simu akaniambia, tumia hekima yoyote ili urudi Arusha kwa sababu uhamisho wako ulikuwa sio mpango wa Mungu. Nikasema sasa natumia hekima gani? Nitoe fedha au nifanyeje? Nikasema Mungu nisaidie. Yule mtu ambaye alinihamisha ni mtu ambaye nafahamiana naye sana. Mke wake na mke wangu ni marafiki. Alinihamisha kwa ila. Lakini nikasema Mungu, hizi ni wivu tu, huu ni wivu tu umemwingia. Hebu tusaidie. Nikaenda ofisini kwake nikamsalimia, lakini wakati namsalimia mtu tunafahamiana kabisa, akaniambia, nikamwambia pole na kazi bosi. Akaniambia kuwe kazi zangu zinakuhusu nini? Yale alinijibu kwa jeuri. Nikasema hivi Mungu, kweli unawapa watu vyeo ili kwa ajili ya kuonea watu wengine? Nilisikitika sana. Nikarudi kazini, akaniambia weka barua yako hapo masijala. Lakini akamuita yule afisa utumishi akamwambia chukua hii barua ya huyu kijana, alafu mtaangalia swala lake mtamsaidia. Lakini kumbe anasema ili mimi kuniridhisha, lakini yule afisa utumishi akamwambia huyu asiame, abaki huko huko Tarime. Nikamsihi Mungu kweli, nikashirikisha watumishi wa Mungu akaniombea. Kweli Mungu alimuondoa kwenye ile nafasi ili sisi tuweze kuhama tena. Mungu akamuondoa kwenye ile nafasi, Mungu akamuondoa kwenye ile nafasi, akawekwa mtu mwingine. Yule yule mtu ambaye amepewa ile nafasi yake, watu wa Mungu, ndiye aliyekuja kunirudisha Arusha, nikarudi na familia yangu. Unaweza kuona yule ambaye anazuia njia zako ataondolewa kwenye nafasi, anaingizwa mtu mwingine wa nafasi ile ile ili kuweza kutusaidia. Nakumbuka wakati huo baba alikuwa Marekani, nikamtumia message kwamba baba, nimepata uhamisho wa kurudi Arusha. Aliniambia neno moja tu, Mungu akubariki sana, njoo tumtumikie Mungu Arusha. Jamani, yani hilo neno halijawahi kutoka katika akili yangu. Aliniambia njoo tumtumikie Mungu. Kwa nini hakusema njoo ukae na familia yako? Kwa nini hakusema njoo ufanye biashara? Aliniambia njoo tufanyeje? Tumtumikie Mungu. Hilo ni neno kubwa sana, na mimi nikilala nikiamka namwomba Mungu sana, namsihi nisije nikamkosea, nitumike nyumbani kwake kila wakati kama vile neno la Mungu lilivyotoka kwa mtumishi wake.
Asante sana.
Ilikuwa jambo jepesi sana kwa sababu yule mtumishi wa Mungu alikuja Tarime, nikaonana naye usiku mmoja tu, nikamweleza situation, akaniambia andika barua. Niliandika ile barua Jumatatu, Ijumaa nikawa nimehama. Kwa hiyo ndani ya wiki moja nikawa nimehama kutoka Tarime nikarudi nyumbani Arusha. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kulitukuza jina la Mungu. Jamani, si tunayo mambo mengi sana, hata tukisema ibada nzima tufanye tuseme sisi wenyewe, Mungu ametutendea mambo makubwa ambayo sisi hata kwa uwezo wetu tusingeweza, lakini itoshe tu kusema Mungu wa mbinguni ambariki mtumishi wake na kanisa lake. Tukae hapa madhabahuni kwa Mungu kwa sababu nguvu ya Mungu iko mahali hapa, neema ya Mungu iko mahali hapa, baraka za Mungu ziko mahali hapa, uponyaji wa Mungu uko mahali hapa. Nakumbuka wakati tunamwombea baba, lilipita neno katika ulimwengu wa roho kwenye jiwe kubwa, Wakorinto wa pili mstari wa 3:3, ili kuthibitisha sisi tuko mahali salama. Hebu Dickson, kama unaweza kulipata hilo neno tulionyeshe, kwa sababu ni siku nyingi lilitokea kwetu. Wakorinto wa pili 3:3.
Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Mnadhihirishwa Kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Alisema mmedhihirishwa katika Kristo. Sisi ni barua iliyodhihirishwa katika Kristo, kwamba tumekuwa barua iliyokatibiwa. Kwa sababu walitudharau wakasema ninyi mni walokole, mzee atakufa kwenye anga lenu. Lakini lilipita neno hilo Wakorintho wa 3 mstari wa 2 kwamba sisi tumedhihirishwa katika Kristo, tumekuwa barua katika Kristo, ya kwamba sisi tutasomeka kwamba ni watu ambao tunamjua Mungu wa kweli.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Baba, nakushukuru sana maana Mungu wa madhabahu, Mungu wako ametusaidia sisi.
Mungu awabariki kabisa. Mungu awatunze kwa kuwashindia.
Nashukuru.
Mpe Yesu makofi.